Anza tu kelele na sijaanza. Na kuchoma saa hii. So, sawa, to me, I'm very disappointed by most of my seniors wakisimama hapa na wanapeana very retrogressive statement. Very retrogressive statement. Mimi nasemanga hivi, when you are a leader, the worst thing you can be kuongoza citizens wenye wako na slave mentality. Ukiongoza wananchi wenye wana akili ya utumwa, hivyo ndo hao watakuwa wanaongea hapa vile wanaongea. Saa hii anakuambia kwamba ati si responsibility ya serikali purely. Ndio, I agree. But at the end of the day, you're not also questioning the responsibility of the government fairly. I'll tell you this. Do you know ile namba yenye imepoteza kazi between 2022 mpaka saa hii ni nusu ya ile namba ilipoteza kazi wakati wa corona? Hatuna pandemic. Hatuna pandemic. Hiyo wakati tuko tunawekewa curfew, tunawekewa mask. Saa hii hatuwekewi curfew, hatuwekewi mask, lakini watu wamepoteza kazi sababu ya bad taxation. Bad taxation. Yaani serikali ime increase ushuru. G4S saa hii imefuta wafanyikazi wa vijana wangapi kazi? Wenye wanafanyanga tu kazi ya security. G4S imefuta wangapi? Saa hii kuna kampuni inajiita Chandarana imeshapeana. Ukiangalia sasa hii kwa mtandao, enda kwa Kenya National Bureau of Statistics so that you know I don't speak propaganda. Kenya National Bureau of Statistics saa hii uangalie kampuni ngapi zimepeana notice kwamba wanaenda kufuta wafanyikazi wao. Kuna kampuni napenda kuipeana example inaitwa Twiga Foods. Twiga Foods saa hii wamefuta between 2022 to 2023 wamefuta watu 200 people washafuta. Na hiyo ni kampuni ilikuwa imeajiri around 1000 people. So at the end of the day, because of bad taxation, and to me, huyu alikuwa anatuambia, senior wetu alikuwa anatuambia that we should not compare Ruto na mtu mwenye ameongoza for 10 years. Speaker, unanizibia microphone, eh? Naendelea tu. Sauti yangu ni zito. So at the end of the day, oh, nilikuwa nakuchokoza.
Nimeguza microphone.
So nilikuwa nataka ukeep alert, eh? So at the end of the day, this is my argument, eh? Ukianza kuniambia tusicompare Ruto, ukianza, sauti yangu ni zito. Ukianza kuniambia nisicompare Ruto na ile serikali yenye imeongoza kwa miaka 10, ndakuuliza swali simple. Basi tukiacha compare Ruto, basi ile pesa yenye Ruto pia anatumia apunguze kwa uharibifu, sababu ile ushuru amecollect for the last 2 years imetosha ile pesa ilitumika kwa miaka 10. Yaani ile pesa yenye ametumia for the last 2 years, last financial years is 70% of our GDP. 7 trillion na budget GDP yetu ni 10 trillion. That is 70%. 70%.
Proceed, you are protected.
Yes. Nataka kuuliza swali. You want to ask a question?
You have not even gotten the bottom line of his point.
Sasa umeanza kuecho.
Please, you know I'm listening.
Sasa unaona.
I've not gotten the bottom line.
You see, my argument is this, eh? The amount of Ruto budget yenye Ruto ametumia for the last two financial year ni 7 trillion. Our GDP is $100 billion. So precisely 10 trillion shillings. 70% of our GDP. Unataka kusema yote imeenda kulipa deni? Si tuone hata value kidogo. Na unaanza kusema kwamba tusicompare yeye na Uhuru. Yet at the end of the day ile pesa ameconsume. Hii kutengeneza hii State House, repairment tu peke yake ya choo na bafu 8 billion. 8 billion. Na yet Arror na Kimwarer, hii Arror na Kimwarer ilikuwa inataka tu ile yenye alisema it was only 7 billion. Angeweka hiyo 8 billion kwa Arror na Kimwarer, irrigation scheme saa hii ingeandika watu karibu milioni 3. Milioni 3 tu peke yake. Milioni 3 na yote inaenda kutengeneza nini? Na ni mtu mmoja anaishi. So when you are talking, please compare the amount of money that is being wasted, because I can tell you this as a fact. All the previous governments, none of all those governments within two financial year imeharibu pesa kama hii serikali. For 2 years alone. 2 years alone. Do you know hii 7 trillion yenye William Ruto amecollect within the two financial years ingerun serikali ya nusu mkate ya Kibaki from 2007 to 2013 bila change? 7 trillion tu peke yake imetosha kurun hiyo serikali. So please, when you compare this, compare also with the money. Compare na value ya pesa. That is where my problem is. We will stop comparing Ruto if he's giving us Value for money. But as long as he's not giving us value for money and he's collecting more, then we'll start comparing him with the previous government because he's collecting more. And that is where our problem is. So to me, nikimalizia away from that, I wanted to give Kamotho. Kamotho, ume give a good proposal, but you see, nimepatiwa chance at least ni correct kidogo. Hii mambo yenye umesema ya Good Samaritan iko na ka avenue of exploitation. Some people, some malicious people can also cause an accident along the road. Na bebe mtu aseme ati pia mimi ni Good Samaritan nimesaidia. So please try and fix that avenue so that exploitation isikue. Then again, ikifika kwa mambo ya rental, it is purely a private business ya mwananchi. That should be purely based ya relationship between we tenant na landlord wako. Kama umekuwa ukimlipa vizuri for 5 good years na kashida kamekuja, if your relationship is good, then tafadhali huyo landlord atakuelewa. But when you leave it as an avenue of Good Samaritan, people will use it for exploitation. And at the end of the day, wewe leo ni tenant, kesho utakuwa landlord. Na utataka pia nyumba yako ilipo vizuri. So be fair on both sides. The kind of meritocracy that Ruto is practicing compared with the previous government like Uhuru na Kibaki, it is very unfortunate. I'll ask a simple question. Between Dr. Amoth, twende kwa health. Between Dr. Amoth and Duale, who's the right person kumweka as the CS minister? Mbona unaweka Duale na una expect kazi itafanyika? Nimemaliza.
I want also to differ with my speaker mwenye ametoka, nimwambie sisi Kenyans we don't buy fear. Hiyo fear natuzia ya Ruto, hiyo tulitoka. Hiyo ni wakati wa Moi. Pole sana. We oppose him and we feel him. Hiyo oppression yake lazima aende nyumbani. We don't buy fear. Hiyo tulimaliza kabisa, lazima aende nyumbani. My brothers, hao wanajiita tumbo based, tumbo broad based. Juu tulianza na sufuria tukabeba, tukakaa kwa street, sasa hii tukaongeleshwa kidogo, tukakuja na tumbo based broad government. Ati ndio wanajiita advisors. What we are saying, wapende wasipende, hii policy ya oppression na conmanship lazima ishe. 2027 2027 waseme hatuna candidate, tunajua tuko na candidate. Is a game. Huyu anasema about Gen Z. Gen Z unajua tulikuwa na plan 1, plan B. Sasa hii tumenyamaza. We are just listening, watching you. Si ati hatuko. Tuko area. Tuko area. Tuko na game. Na hatuogopi mzee. Tuko na game. Sasa yeye wengine wajiita sijui tumbo based, sijui broad based tumbo, sijui four counties wana feel the sasa wame join the government, they feel they are in. Mount Kenya were there. The planners were there. Sasa hiyo tunawaangalia tu. Mnarusha tu miguu pale pale pale. Tunaanzia kwanza university model. Hiyo ni conmanship. Kuja hii sijui hii sha shia sijui what. Hiyo ni conmanship. Kuja housing. So hizi policies zote they're not adding up. So huwezi tuambie economy inafanya vizuri na 80% ni jobless. Huwezi tuambie ati inafanya vizuri. My speaker ametoka hapa. Ameongea about wao wana invest kwa tumbo. We agree because tulikuwa kwa street tukibeba sufuria. Sasa hii wako kwa cabinet. Wanasema ni tumbo based government. Wao wana invest kwa tumbo. But I want to thank Mount Kenya people because they believe there is tomorrow. Si kwa tumbo peke yake. Wanaongea about institution, about universities. Wanasema zote ni za Mount Kenya banks. I want to say that's okay. But get assured 2027 Mr. William Samoei Ruto, uruke, ukae, ukae na system nyumbani. Fear hapana. Hatuwezi, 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 hatuwezi. Saa hizi msiseme ati tumenyamaza. Ah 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 ah. Tunawapatia time. Tukiangalia na hatuogopi, ngojeni tu wakati firimbi itapigwa. Unajua hiyo mlima, hata ule rafiki yangu alipanda akafika juu akapata ako peke yake. Akasema ako na deep state, kumbe deep state ilikuwa tu kwa internet. Wakasema wako na 10 million strong, kumbe ilikuwa ni walisema ni mnyambo ya punda, yeye ndio husema hivyo, sijui. Yeye anasema hivyo. So Gen Z tuko na tuko very strong, na sasa hii tunafanya another planning. Nani alikuwa na expect ati Gen Z maandamano itakuwa kama hii? Si before tumekuwa tukifungiwa barabara hapa.
Lakini this time was different, whereby unatoka kwako, unajua unaenda wapi, unakutana wapi. So game tumechange. Just watch. But I want to assure that this time hata akuwe na system, hata akuwe na power, anaenda nyumbani. Asante.
Nani?
Ya kwanza ni kurudisha shukran kwa hii kikao na kwa media na kwa nyinyi wote wenye mmejitokeza hapa. Kwa majina mimi naitwa Githinji Kamotho na mimi ni mmoja wa wakaaji wa bunge wa zamani mahali hapa. Over the years tumelearn vitu mingi sana hapa na sasa tumefika mahali tuna contextualize ile kitu yenye tunasoma hapa. Mwezi wa pili tuliandika mjadala kwa parliament ambao wamerudisha response kuhusu ile kitu yenye tulikuwa tunaomba Senate itengeneze sheria fulani, kwa naomba Senate itengeneze sheria yenyewe. Iko addressed kwa organization na tuliandika kama individual, lakini idea ilikuwa imetoka hapa Bunge la Mwananchi. Tukasema kunahitajika kutengenezwa sheria ya Good Samaritan Act, maana ukisoma kuhusu kura wanasema 2024 kufikia mwezi wa 11 ajali zenye ziliua watu hapa Kenya ni 24,000 people, more than 24,000 walikufa. Ukienda 2023 wenye walikufa na accident ya magari ni watu zaidi ya 19,000. Tukasema imefikia mahali hizi vifo mingi zenye zilitokezea za accident ni kwa sababu hakukukuwa na wale first responder ama wale mtu mwenye anafika mara penye accident imetokezea anasaidia. Niko na gari ama niko na Range Rover, lakini nikikuta watu wamemwaga damu hapa, wanamwagika na damu, naogopa kubeba hawa wagonjwa ni wakimbize hospitali, maana naona ni kama hiyo damu itani, yani hiyo shida inatuma mtu anaogopa. Lakini tukikuja na sheria itengenezwe inaitwa Good Samaritan Act, ule mtu mwenye alirespond wa kwanza akajitokeza na gari yake akabeba wagonjwa akakimbiza hospitali. Ule mwenye alitokea hapo akapata mtu amegongwa na gari usiku kwa barabara, hit and run, nikapata mtu ameanguka kando ya barabara, nikambeba nikamkimbiza hospitali akasurvive. Ama ule governor mwenye anafanya kitu outstanding, amesaidia watu wake, amejenga mabarabara, amefanya kitu yenye wananchi wengi wanasema huyu ndio the best governor. Hao watu wanafaa wapatiwe recognition na wapatiwe hata zawadi. Sasa tukaandika kwa parliament tukasema hata kwa hizi accident unakuta accident imetokezea, mtu mwenye alikuja kuokoa watu ni kuwapora simu, mwingine ni kunyang'anya pesa, mwingine mpaka wanakupiga ngumi wanakuua hapo. Watu kama hao wanafaa wachukuliwe hatua kwa hiyo Good Samaritan Act. Tukasema hii kama Bunge la Mwananchi tunataka itengenezwe sheria. Sasa wamerespond na wakatuguide wakasema kama kulingana na maoni ya Senate walisema hii inafaa ikuwe ni bill ambayo inaanzia kwa National Assembly kwa sababu ni money bill. Tunasema ni money bill na inafaa iende kwa National Assembly ndio ikuje kwa Senate. Sasa wametuambia tuirudie vizuri, alafu ndio tu petition waitengeneze kama sheria. Kwa hivyo hiyo ni achievement yetu kama watu wa Bunge la Mwananchi kama itakuwa actualized. Ya pili ndio nikimaliza, tulikuwa na bill tulijaribu kutengeneza hapa last year ambayo inaitwa Rent Expropriation Act. Tumesema, tuliandika petition tukasema kama umeishi mahali kwa nyumba ya mtu zaidi ya miaka 5 continuous na umekuwa ukilipa nyumba vizuri, unafaa kwa mwaka ya 5 ama ya 6 unapewa miezi 3 unakaa bila kulipa nyumba miezi 3 kwa hiyo mwaka. Na tukasema, tukatoa justification. Tukatoa justification. Sio ngumu, eh? Kidogo tu, kidogo tu, kuna mwenye anasema ni ndoto ya mchana. Tulitafuta suluhisho ya housing, tulitafuta suluhisho ya housing. Maana ukikatwa pesa ya nyumba unakataa. Ukitafuta njia ingine kabla tujafikia housing hizo nyumba tutasurvive aje? Maisha imelemea watu wengi saa hii, watu wanalemewa na rent. Nation Media sometimes ilifanya research ikasema kwa nyumba 10, kwa wakaaji wa 10, watu 7 wanalemewa kulipa nyumba. Hiyo tuko nayo, hiyo ni reality yenye tuko nayo kama wananchi. Kwa watu 10, watu 7 wanalemewa, na hata nyinyi mko hapa mnaweza kuthibitisha ni ukweli. Sasa tunasema aje, ndoa zinavunjika juu rent inalemea watu. Unakuta watoto wamekuwa destitute, wanakuwa chokora, maana nyumba imeshinda kulipa. Tukasema sheria itengenezwe. Germany ni first world country, Canada ni first world country, na wanapea wananchi wao rent expropriation. Inakuwaje ni sisi utakuja kutuambia je ati nyumba ni yangu nimeilipa bank, nimejenga nyumba? Tutaongelesha hiyo bank ijuage miezi 3 kwa mwaka, kuna siku yenye watasukuma ma landlord, na tukatoa hiyo justification.
Kwa hivyo ni jukumu yetu kama Bunge la Mwananchi tusukume zile ajenda zinatusaidia. Asanteni.
There was a point of information. Usitoke, there's a swali here, kuna swali hapa.